Naam, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukielekea mahakamani ni kwa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi imetoa agizo la kuruhusu tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi yani EACC kuzuilia dola 460,000 za Kimarekani sawa na shilingi milioni 62.1 za Kenya zilizopatikana kwenye makazi ya Mpwaye waziri wa zamani Ukur Yatani. Jaji Esther Maina alisema mahakama imeridhishwa na ombi la tume ya EACC la kuzuilia pesa hizo huku uchunguzi ukiendelea. Kwingineko, mwanamume mmoja aliyejifanya kuwa mhandisi katika kaunti ya Kiambu atasalia korokoroni kwa siku 30 uchunguzi ukiendelea kuhusiana na madai ya ulaghai dhidi yake. Taarifa kamili ni kwenye Mizani ya Haki.
Mahakama Kuu imeipa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC idhini ya kuzuia shilingi milioni 62.1 kwa muda wa miezi 6. Jaji Maina alisema kuwa tume hiyo imeonyesha kupitia uchunguzi wa awali kuwa shilingi milioni 71.7 zililipwa kwa kampuni zinazohusishwa na Ukur Yatani. Pesa hizo zilipatikana katika makazi ya Ibrae Doko Yatani ambaye ni mpwa wa Ukur Yatani, na chanzo cha pesa hizo hakijabainika. Kwingineko, mkurugenzi wa kampuni mbili zinazopewa kandarasi na Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao ya kusambaza mbolea kwa wakulima ataendelea kuzuiliwa hadi kesho. Josiah Kariuki Kimani alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Selesa Okore ambapo alikana mashtaka 7 ya kula njama ya kuwalaghai wakulima wa Kenya mbolea yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 209.
So, Your Honor, denying him cash bail and placing him in custody at a suitable place as the trial progresses would not only be in the best interest of the state, but will also be in the best interest of the accused person.
First accused is the sole director and shareholder of the fifth and sixth accused companies. So it is on his capacity as the director that he has been brought before you today.
Katika kaunti ya Kiambu, kusikilizwa kwa kesi ya washukiwa 6 wa mbolea feki iliahirishwa hadi tarehe 14 mwezi Mei ili kuwaruhusu washtakiwa wote kuwepo. Mawakili wa utetezi waliambia mahakama kuwa baadhi ya washtakiwa hawakuweza kufika mahakamani kutokana na mafuriko yanayoikumba nchi hii.
Appreciate the fact that the state is not inhuman. Notice that. So therefore, Your Honor, if you're persuaded by that application that the notice was short and his travel was frustrated by the floods.
For all these reasons, my Your Honor, we very earnestly pray that you do find us to have deserved your discretion to defer his taking plea.
Na mtu aliyejigamba kuwa mhandisi amefunguliwa mashtaka katika mahakama ya Kiambu. Eric Kamau Thithi almaarufu Mhandisi Eric anadaiwa kuwalaghai watu kwa kisingizio kwamba atawawekea lami barabarani. Ataendelea kuzuiliwa kwa muda wa siku 30 zijazo.
Wanne Kelvin Ng'ang'a na watano James Kimotho ambao wote waliripoti kesi zao dhidi ya mshtakiwa at Kiambu Police Station. Copy numbers ziko provided in the affidavit, Your Honor. Your Honor, before court, requesting this honorable court not to admit the accused person on cash bail.
Ruth Wamboi, Darubini.